Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutafuta tumekutana kwa zote mtu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada NANDY pamoja na GIGYMONEY. Siku ya jana GIGYMONEY bana alikuwa ni full shangwe. Alikuwepo pale akiwa na mtoto wa kwake Whozu pamoja na Tunda. Namzungumzia Lola, mtoto ambaye kikweli wanakapenda watu wengi sana. Wema Sepetu hapo ndo mwambie chochote kuhusiana na mtoto Lola, mtoto wa Whozu, mtoto wa mpenzi wake. Sasa watu wengine pia wamekuja hapa wakaibuka baada ya video ambayo inaonyesha Billnass akiwa amekaa na mwanadada GIGYMONEY, wakasema kwamba GIGYMONEY bana huwa ni mtu ambaye anaweza kaongea mengi akakutukana, lakini siku kija ukiwa na party kwako lazima ahudhurie. Tunakumbuka kipindi cha nyuma na Billnass, sorry, GIGYMONEY pamoja na NANDY walikuwa kidogo Gigi alikuwa anamwongea vibaya akimwambia kwamba huyu mtoto ni mchawi sometime, kwa sababu sione alikuwa afu pia na wivu, ndio maana kina Vanessa walishindwa kuendelea kimuziki kwa sababu huyu dada alikuwa anaona wivu, anasema kwa nini Vanessa Mdee anakuwa anaendelea kimziki kuliko mimi. Kwa hiyo akasema kwamba haka dada ni kachawi, kanapenda sana waganga, vitu kama vile. Lakini leo hii tunamuona video tofauti tofauti, Gigi yupo pamoja na NANDY, maana yake tayari washasameana, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Lakini wanaambia kwamba Gigi asisikie party yoyote, wanakuambia party yoyote lazima yeye ahudhurie. Lakini huwa napenda, naweza kusema kwamba ni mtu ambaye anasupport wenzie na yuko vizuri sana kwa upande wake. Mimi naweza kusema kwamba ni dada fulani ambaye hajisikii. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye kinyongo huwa anaamua kukitoa moyoni na maisha mengine yanaendelea kabisa. Sio kukaa na chuki muda wote unakuwa umechukiana na mtu, hapana. Gigi si wa hivyo. Gigi sema ni mtu ambaye yupo real, kama ushamzingua basi anakuzingua. Hata kama ushachukuliana bwana, anakuja ipo siku tu akishatapika nyongo yake akaongea, basi huenda ndo yanakuwa ameishia hapo. Sasa na hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada NANDY kwenye page yake ya Instagram. Alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama utaangalia, huyu hapa NANDY akasema kwamba day off, jamani siku imeisha. Asanteni kwa wote. Picha zaidi na video kwenye akaunti ya Naya Biri. Jamani akamtagi pale Whozu Gigi, akamtagi Whozu, GIGYMONEY, Billnass, Tess Chocolate pamoja na Petman wa Kwache. Wanasema kwamba nawashukuruni sana. GIGYMONEY akaja kwamba ila cappuccino Tunda na Whozu wanilipe tu jamani, ila Lola akaweka emoji ya love. Wasema dada K wasema kwamba du, haya ngwile wangu mie na Wasema kwamba Gigi anajitoa kwenye shughuli za watu sana jamani. Kila shughuli lazima GIGYMONEY utamuona. Sijui ni kwa sababu hanaga kitu cha kufanya wakati huo, akisikia kuna shughuli sehemu basi anakuwa wa kwanza kufika. Katoto anasema kwamba katoto kako mimi kweli kazuri, ila afya sio nzuri ujue, akanyonyi kwa wakati. Mtoto wako ni mzuri ila sasa inaonekana amedhoofika kwa sababu hanyonyi kwa wakati. Wasema msiogope kuzaa wanawake, kuleni bata na mzee watoto ni faraja sana. Ona NANDY alivyo na furaha jamani. Wasema GIGYMONEY, mbona leo unaonekana kwenye tukio la NANDY wakati ulisemaga huyu dada ni mnafiki, ni mchawi. Afu leo hii unaona upo kwa mchawi. Tatizo lenu hamnaga akiba ya maneno, mnaongeaga kujimaliza, wapuzi, wapuzi nyie. Tuliambiwa hatutomjua sura, jinsia wala jina. Ilikuwaje sasa tena tukamjua? Tuliambiwa hamtoweza kumposti, leo mmemposti wa nini? Huyu mtoto ni mcute ila sijui photoshoot wako Ana wivu au ni namna gani vipi? Mashallah, lakini mtoto kafanana Billnass kinoma. Mungu awatunzie binti yenu jamani, kamefanana na babake. Asema NANDY umejizaa. Wasema cute little princess. Hongera sana to the two of love's beds, NANDY and Billnass. Asema jamani, Billnass ana mkojo mkali jamani, wamefanana. Lakini kila mmoja anaongea la kwake. Unajua kuna mtu ambaye anasema kwamba yule mtoto kafanana na mamake, yani anasema kwamba NANDY alijua kujizaa, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba Billnass amejua kuzaa. Lakini kifupi ni kwamba mtoto kafanana na wote, manake NANDY hajawahi kumcheat mwanaume wake, lakini pia mtoto katoka na rangi zote mbili, mama pamoja na baba. Hongera, hongera dia binti mzuri, Mungu amtunze ampe miaka mingi kwa utukufu wa jina lake Mungu na maisha ya kumpendeza Mungu. Happy birthday to you Kenaya. Basi kwamba katoto ni kazuri mpaka na kitamani. Mungu akuzie awabariki muweze kufanikiwa kingine tena. Yaani huyu mtoto ni NANDY full soon damn sweet kalembo jamani, kazuri jamani, kafanana babake, looks like the mom. Wasi jamani, katoto hakana mengi, kamechangamka. Wasema ni kweli kabisa, mimi ni Vikram, natafuta mwana jamani kama huyu, lakini sasa ndo hivyo sipati, Mungu na mimi anione. Wasema jamani, Petimari sio kwamba hongera sana mama. Wasema kwamba beautiful naye asema Billnass umezaa na mke mzuri, pesa anazo, kila kitu anacho. Kwa hiyo wewe pia nataka ujipambanie uwe na pesa zaidi. Wasema kwamba ka anti kangu kamekuwa kazuri mwaya. Wasema kwamba anasemaje, sura ya mama kabisa hii. Wasema wewe mbona ni mzuri kuliko lile picha. Wasema karibu sana, kuna ofa kubwa. Sasa mtoto amefanana na mama yake au nyewe mnasemaje? Wasema Kenaya Billnass nakupenda mamangu, endelea kunifollow mtoto wangu. Huyu hapa ni Kenaya Billnass lakini account fake. Mtoto akafanana na kila mtu mashallah, babake, mamake, bibi yake, mzaa mama, Sam ya Nance pia akafanana naye. Wasi kwamba katoto kako mcuti, yani katoto kako ndindindi, kako safi. Wasema katoto ni nenga na nusu. Wasi kwamba Gift sasa jamani, Lola wake sijui Maila wamedaliana, wamegawiana na Wema Sepetu, okay? Lakini kifupi ni kwamba wanaenjoy kweli kweli, wanafurahia sana. Wasi kwamba Billnass umejua kuzaa kweli kweli mwaka huu, umejua kujizaa this time around. Nasemaje? Nasemaje? Huyu mtoto akafanana na wewe mno. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujesha kabisa, unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakema kengele unagusa mara moja, maana hapo moja kisha kabisa kupata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye ndipo jaa akibasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info za kila siku ambazo sisi daily tunakusogezea mwanafamilia wa 2gether Online.